Ukitaja watu ambao wanaenjoy sana kwenye mahusiano yao sasa hivi, huwezi acha kumtaja Hamisa Mobetto. Yaani moja kati ya mtu ambaye ana enjoy sana, and of course sasa hivi ana ile distance relationship na mpenzi wake Kevin Sowax. Unafahamu kwa takriban wiki 2 alikuwa hapa Bongo na walienjoy kwa pamoja, and of course bwana walitukalisha sana, yani Talk of the Town alikuwa ni Hamisa Mobetto, alikuwa anazungumziwa sana sana sana, bibi wake Kevin Sowax, yani walikuwa wanazungumziwa kinoma noma, walikuwa wanaenda kwenye clubs tofauti, walienda Zanzibar mpaka Forodhani kule walienjoy pia, si ndio? Sasa story ambayo inazungumza sasa hivi ni kwamba unafahamu jamaa ameondoka, ameenda China au France, yani vitu kama hivyo, cause huko ndiko ambako anafanya biashara, si ndio? Sasa kuna wananzengo ambao wamekuja kuileta hii picha, of course wamepitisha hii picha. Sorry for moments, kuna picha hapa ambazo zipo tu hapa zinaonekana kwa karibu, lakini hii picha ipo hapa kwa chini, ni hii hapa, si ndio? Ambayo inamuonyesha of course huyu Kevin Sowax na huyu ambaye yupo naye pembeni anasemekana ni Lavi, ndio mwanamke wake wa kwanza, si ndio? Sasa kama unakumbuka vizuri, kuna story ambayo Juma Lokole alizungumzia na alikuja kusema kwamba muulizeni dada yenu anamfahamu Lavi, dada yetu ambaye ni Hamisa Mobetto, yani anamfahamu Lavi. Lavi inasemekana ndo mtu ambaye alikuwa anaishi naye huyu jamaa kwa mujibu wa hao watu wengine, si ndio? Na inasemekana Lavi alikuwa anamlea huyu jamaa, so sasa hivi amekutana naye tena, watu wanavyosema hivyo. Sasa kwa mimi I don't know kama amekutana naye tena au hiyo picha ni ya zamani au labda amekutana naye na sio kwenye mahusiano, na huyo kama ni Lavi au la, hilo mimi silifahamu, ila wananzengo ndo wanazungumza kwamba yule ni Lavi and of course amekutana naye tena. Na unafahamu kwamba Hamisa Mobetto ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anasema kwamba huyu jamaa hana mahusiano mengine, si ndio? So sasa hivi ameonekana kukutana na huyo mtu, watu wanavyosema, watu wana guess. Sasa itakuwa vipi? Na unakumbuka vizuri alifanyiwa interview of course, alienda kwenye kituo cha kulelea watoto yatima na alienda kutoa msaada kama milioni 15 hivi. Unamzungumzia Hamisa Mobetto. So aliulizwa kuhusiana na distance relationship, yani anaamini vipi, anaamini kama watatoboa au ndo kama ameondoka jamaa ndo imeisha hivyo. Yeye alisema kwamba anamwamini mtu wake na anaamini kwamba yupo busy na kazi na yeye atakuwa busy na kazi, so mahusiano yao yatadumu. Lakini sasa hivi inaonekana kama mahusiano yanataka kuingia doa kwa hizo story ambazo zinazungumzwa na wabongo baada ya kuonekana moments kama hizo zinaendelea kwenye mahusiano yao. So watu wamekuja kumtag sana Hamisa Mobetto na kuja kumwambia, unaona mchizi amekutana na Lavi ambaye ulikuwa unasema kwamba humfahamu, unasema kwamba hayupo katika maisha yake. So wananzengo ndo wanamtagi kama hivyo Hamisa Mobetto. Lakini pia kitu ambacho mimi najiuliza, sidhani kama jamaa atakuwa amekutana na huyo mtu, na I think labda itakuwa ni picha ya zamani, kwa sababu hata mazingira ya picha yenyewe yanavyoonekana ni kama picha ya zamani, yani ni picha ya muda mrefu, si ndio? Na hata kama akikutana naye au alikutana naye, sio mara ya kwanza kumwona Hamisa Mobetto akiwa na watu wengine na sio wapenzi wake kabisa. Nafahamu Hamisa Mobetto alikuwa na ukaribu mkubwa kabisa na Rick Ross, msanii kutokea Marekani, na hii ni moja kati ya video ambayo ilikuwa inaonyesha kwa pamoja Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto wakiwa kwa pamoja. So sio kitu cha ajabu sana kumwona jamaa yupo na mtu mwingine. And of course inawezekana kawa ni mshikaji wake tu wa kawaida, sema watu ndo wanazungumza hivyo.
You don't need no other
Sing that for me.
Baby, baby. You don't need no other body.
So kama ulivyosikia hapo, Hamisa Mobetto anaonekana na Rick Ross kwa pamoja. Of course ilikuwa ni moment poa sana wakienjoy. So watu wamekuja kuizungumzia in negative way hii post, si ndio? So watu wamekuja comment hapa. Kama wewe umekuja kuandika anapenda mambo macho ya Kichina. Wewe mwingine akaja kuandika Watanzania ni wajinga sana. I say every bird has an ex, yani kila mtu ana ex.
Kipenzi cha Nick Mastori, si ndio? Huyu mwingine akaja kuandika, we naye kwani umeambiwa shemeji ni aje kuwa na mtu? Kila mtu ana ex, hata Hamisa ana maex tena na watoto wanao. Wacheni watu wa enjoy, yaliyopita yamepita, wanaganga yajayo, unahangaika. Alafu mbona kama unateseka hivi, umesahau Mobetto yeye hadi watoto anao, mwenzake atawezaje kuwa yani asiwe na mtu? Huyo dem kafanana na Hamisa, naamini kweli jamaa anampenda Hamisa. Alafu anaonekana anapenda sana wenye macho yanayopanda juu, si ndio? Haya, mpeleke mama yako pia akaweke mke wa tatu wa Kevin. Haina shida, toa chuma weka chuma, wanaokonda pita kule, si ndio? Hivi kuna mtu ambaye hajawahi kuwa na mahusiano yaliyopita? Cha ajabu nini? Sasa haya maisha kila mtu kapita huko. Alikuja kuandika hivyo, si ndio? So bidada ambaye yupo naye hapa anaonekana amefanana sana Hamisa Mobetto. Watu wanasema kwamba anapenda vitu vya Kichina, yani anapenda sana macho ya Kichina huyo mchizi Kevin Swax. Unafahamu yeye mwenyewe anaishi kule China, so sio ajabu akiwa anapenda hivyo vitu vya Kichina na shape kama ya Hamisa Mobetto kama hiyo. Unajua Hamisa Mobetto yupo kama Mchina hivi anavyoonekana sometimes. So ni moja kati ya warembo ambao wanapatikana hapa Bongo. Yani naiangalia hii picha yake vizuri, ni kweli Hamisa Mobetto ni mrembo sana, yani mashallah. So inaonekana jamaa pia amedata kwa Hamisa Mobetto kwa ajili ya hivyo vitu vya Kichina. Unadhani kweli hizo story ambazo zinaendelea kwamba jamaa amekutana na huyo Lavi ambaye anazungumziwa, au nadhani yule ambaye amekutana naye ni nani? Na nadhani ni ajabu kama alikuwa ni ex wake kupostiwa kama hivyo. Niandikie kwenye sehemu comment, cause watu wengi wamekuwa wakiweka comment zao tofauti tofauti, wanazungumza kwamba jamaa anavyomfanyia Hamisa Mobetto sio fresh. Sasa I don't know kwa nini wabongo wanazungumza hivyo, yani mimi sielewi, si ndio? Wewe pia una comment gani kuhusiana na hilo swala? Mimi naomba tu nijue hapa kwenye sehemu ya comment, na wewe uniandikie comment yako, wewe uko upande gani kwenye hizi story ambazo zinazungumziwa sasa hivi. Unaweza kuandikia comment yako hapo, and of course unaweza make sure subscribe na turn on alama notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Then ukimshtua mshikaji wako akafanya hivyo itakuwa poa sana. Endelea kubakia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Ambayo ulikuwa unasema kwamba humfahamu, unasema kwamba hayupo katika maisha yake, so wananzengo ndo wanamtagi kama hivyo Hamisa Mobetto. Lakini pia kitu ambacho mimi najiuliza, sidhani kama jamaa atakuwa amekutana na huyo mtu, na I think labda itakuwa ni picha ya zamani, kwa sababu hata mazingira ya picha yenyewe yanavyoonekana ni kama picha ya zamani, yani ni picha ya muda mrefu, si ndio? Na hata kama akikutana naye au alikutana naye, sio mara ya kwanza kumwona Hamisa Mobetto akiwa na watu wengine na sio wapenzi wake kabisa. Nafahamu Hamisa Mobetto alikuwa na ukaribu mkubwa kabisa na Rick Ross, msanii kutokea Marekani, na hii ni moja kati ya video ambayo ilikuwa inaonyesha kwa pamoja Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto wakiwa kwa pamoja. So sio kitu cha ajabu sana kumuona jamaa yupo na mtu mwingine, and of course inawezekana kawa ni mshikaji wake tu wa kawaida, sema.